Haleluya. Nimeamua kutoka huko. Mimi si yangu, si baba mdogo, si tunaangalia maono ya Mungu aliyonipa basi. Wewe tegemeo la familia yako, kama ni tegemeo ulifanya nini? Kijana huko hapa, una miaka mingapi? Haujawahi kumiliki hata baskeli. Kijana huko hapa, una miaka mingapi? Haujawahi kununua hata vazi la thamani kubwa. Yaani vazi la thamani kubwa lilozidi kwako labda ni t-shirt ya 25. Tena kwa kulazimisha unaamua huko unasikitika. Hiyo ni mauti, sikiliza, hiyo ni mauti. Ndio maana unaona mchaka wakati mwingine ukipata kidogo, jifunze kununua vitu vya thamani. Ushindane na mtu, unajiweka wa thamani wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili hata ukipata kikubwa, hautakuwa na ulimbukeni kwamba lazima nifanye kile na kile. Ulishakuwa navyo, ni kawaida. Haleluya. Haleluya. Angalia Mungu anasema huyu anafanya kazi yetu ya mikono. Watoto wako wako wangapi? Ulishawahi kujua mtoto wako amebeba huduma gani? Ulishawahi kujua mtoto wako amebeba neema gani? Ulishawahi kumtolea sadaka mtoto wako kiwango kipi? Maana kiwango ulichompa ndio kiwango cha neema atakachokuwa nacho. Anaweza unamwambia miaka mingi, miaka mingi ushamtajia idadi ya miaka ya kuishi, lakini yenye kitu gani? Hiyo hiyo miaka michache unayoishi, bado unaishi miaka ya taabu iliyojaa dhiki. Angalia ukisoma hapa, hakuna ishi miaka ya taabu, si ndio? Soma vizuri. Hakuna ishi miaka ya taabu hapa. Hakuna ambaye macho yake yamekufa. Hakuna ambaye meno yake yameng'oka. Hakuna. Hakuna aliyepooza. Kwa nini leo tunapooza? Kwa leo visukari vimejaa. Wao unafikiri kwa hawali hao. Pesa zimejaa, ukimwi umejaa, kansa imejaa, kirusi imejaa, magonjwa vyote yamejaa. Ni kwa sababu watu wamekataa kumfuata Mungu, wanajifariji kwa mali zao. Ndio maana kuna watu wana mali, wana utajiri, lakini pamoja na utajiri walio nao bado wanaishi kwenye mateso mengi. Siku hizi kuna watu matajiri lakini mashoga. Kuna vitu wanajenga manyumba, wanaendesha range, kawaulize wanapoteseka. Kawaulize baada ya miaka fulani hana kitu tena, alishakufa. Vijana leo wanaharibika. Miaka yako ya kuishi unaipunguza kwa namna gani? Namba moja, unaipunguza kwa kutomtii Mungu. Andika, andika. Unapunguza miaka ya kuishi kwa kutomtii Mungu.